Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Cheza mechi yetu ya kwanza ya kirafiki tangu tumeanza pre-season. Tumecheza na timu ya Zira kutoka Azerbaijan huku, na matokeo ni sare ya bao 1-1, Kibuden akiandika goli la kwanza kabla ya wao kuchomoa kipindi cha pili na ngoma ikalala bao 1-1. Kwetu sisi kama Simba ni matokeo mazuri sana, sababu yanampa picha mwalimu Robertinho na wasaidizi wake kuangalia zaidi wapi afanye maboresho. Ukiangalia kikosi cha leo kina maingizo mapya mawili ama matatu tu, kwa maana ya Che Malone Fondoh pamoja na Onana, lakini asilimia kubwa ya kikosi ni wachezaji wale wale ambao tulikuwa nao msimu uliopita, japo alifanya mabadiliko kidogo ya kuingia Chama na Ngoma, lakini asilimia kubwa ya kikosi ni kile ambacho tulikuwa nacho msimu uliopita. Wale wachezaji wapya bado wamechelewa kujiunga na kambi, kwa hiyo bado hawajapata ile level ya mwalimu kuweza kuwatumia katika mchezo huu wa leo. Mechi nyingine inayofuata itakuwa ni katikati ya wiki hii, tutawajulisha tarehe rasmi, ambapo tunaamini mechi hiyo mwalimu atafanya maboresho zaidi ya kikosi, na mechi hiyo tunaamini itakuwa na vitu vingi vipya ambavyo mwalimu atakuwa tayari amevifanyia kazi. Mwalimu Robertinho ameshamaliza kozi yake ya siku 6 na leo tarehe 24 amerejea kwa ajili ya kujiunga na kikosi na tayari ameshaanza mipango ya kuisuka Simba imara.
Sakho mmempa mkono wa kwaheri, lakini mkivuna mpunga mzito kweli kweli katika dili hilo. Vipi, kuna mchezaji mwingine ambaye kuna biashara pengine inafanyika naye anaweza akawa anaachana na nyie?
Ya, tumefanikiwa kufanya biashara kwa Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo kwa sasa kama kuna taarifa nyingine yeyote kuhusiana na mchezaji yoyote, basi hakuna shaka kama dili itakuwepo, basi tutawajulisha wanasimba.
Yote kwa yote, unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Wanasimba niwaambie tu kwamba tayari tumeshaanza kuitengeneza Simba. Mechi ya leo ya kirafiki ni ishara kwamba rasmi tunaanza msimu wetu wa mashindano, lakini kubwa kabisa niwaambie tu wanasimba ya kwamba kilicho mbele yetu hivi sasa ni tamasha kubwa la Simba Day. Watuachie mabenchi la ufundi waendelee na mipango yao pale Uturuki, sisi tuanze maandalizi huku ya kujiandaa na tamasha la Simba Day tarehe 6 ya mwezi wa 8.
Mmeshaanza kuangalia ni timu gani mtakayoialika kucheza nayo katika tamasha hilo?
Yes, timu tumeshaipata, tumeshaialika na kesho tutawajulisha wanasimba na Watanzania kwa ujumla ni timu gani tunakwenda kucheza nayo katika tamasha la Simba Day. Lakini kiu kubwa ya mashabiki wa Simba imekuwa ni kwenye viingilio, wengi wakitoa maoni na mawazo ya kwamba wekeni viingilio rafiki ili kila mwanasimba aweze kuhudhuria tamasha hilo. Na sisi kama uongozi tuwaambie tu, hii siyo tamasha letu, hii ni tamasha lao wao mashabiki. Hivyo tunaweka viingilio ambavyo kila mwanasimba atamudu kuja kuiona Simba yake. Hii ni sikukuu, na Waswahili wanasema mkaidi afaidi hadi siku ya Idi. Kwa hiyo siku ya sikukuu ni siku ya kila mtu kufaidi. Kwa hiyo tungependa kuona mashabiki wengi zaidi wa Simba wanafaidika na tamasha lao la Simba Day. Na sisi Mkulu unafahamu ya kwamba kwenye Simba Day hatutegemei kumaliza njaa zetu zote. Simba Day ni tamasha la burudani na wala hatutegemei Simba Day kupata fedha ya usajili. Tayari usajili umekamilika. Kwa hiyo Simba Day ni siku ya burudani, tutaweka viingilio vya kiburudani. Kesho tutatangaza viingilio.
Kesho viingilio vitawekwa hadharani. Simba inaonekana kuna kitu wamekinoti kupitia wenzao katika eneo ambalo Ahmed amekaa amecheza nalo, kama anazunguka zunguka hivi, kama ananili, anaenda mbele anarudi.
Kila taasisi Mkule inaweza ikawa na malengo yake au na goals zake, na mwelewa pia Ahmed Ally alichokiongea kina make sense pia, na wao kile ambacho wataona kinafaa kuweka ni kiingilio sahihi pia kutokana na maandalizi ambayo watakuwa wameandaa kwa ajili ya tamasha hilo, kwa sababu asikudanganye mtu Mkule, maandalizi ya jambo kama hilo inakula hela kuliko unavyofikiria.
Kocha Robertinho mara baada ya kushuhudia mechi yake ya kwanza kabisa ya pre-season leo.
My players today show me good capacity, good style, good technique. I think step by step, week by week, I think we can stay in high level for important competition. You know, today and our opponent finish the preparation, but Simba starting now the first friendly game. Okay, I think good result, and the most important for me and for my professional technical bench, our performance, the ball, personality, play together, looking for space between lines for score goal. It's very, very important. I'm very happy. I think, I believe, I wish play and repeat the same good performance, and the most important, and repeat the same style inside the pitch. Now I have more option. For example, for second half, for change, sometimes I lose one game, I lose one player about the, for example, the injury, he cannot play, but I have another one, the same level. It's very, very important.
Kocha Robertinho ambaye ameungana na timu kule nchini Uturuki. Robertinho yuko sharp sana. Yuko sharp sana, anaenda na muda, na leo akishuhudia mechi yake mechi ya vijana wake ya kwanza kabisa ya pre-season 1-1. Ukimsikiliza unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho amekiona na amefurahishwa nacho.
Na inabidi umsikize kwa makini kwa sababu Kiingereza chake cha Kireno.
Lakini kinaeleweka, kinaeleweka.
Of course kinaeleweka, anaongea Kiingereza kwenye lafudhi ya Kireno, kwa hiyo inabidi umsikize kwa makini. Ila kikubwa ambacho amezungumzia, amesema kwamba kuna tofauti kati yao na wapinzani wao. Wao ndo wanaanza maandalizi wakati wenzao ndo wanahitimisha maandalizi. Kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa ni moja kati ya utofauti ambao ulikuwa unaonekana kwenye mchezo, lakini amefurahishwa na matokeo na performance pia ya wachezaji wake hususan kwenye kipindi cha pili. Amegusia pia wachezaji aliokuwa nao kwamba inawezekana wengi wanakaribiana level kutokana na kikosi ambacho yuko nacho sasa hivi. Kwa hayo ndo machache ambayo amezungumza Robertinho humo kwenye hicho ambacho amekizungumzia. Sasa tunashindwa kuzungumza in details kwa sababu ni mchezo ambao hatujaushuhudia.
Yes. Haujatazamwa huu.
Haujatazamwa, lakini kwa friendly match ya kwanza kwa wao tangu wameanza pre-season yao sio matokeo mabaya, na ukijumuisha
Mwanzo mzuri.
kwamba hawakufika wote kwa wakati, kuna wachezaji ambao wameingia kwa awamu awamu, umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo matokeo ya sare unaweza ukayapokea.
AHMED ALLY tumezungumza naye pia baada ya mechi hii, bila shaka mechi nyingine itakuwa inafuata, lakini tukizungumza naye mengi, hasa maandalizi ya wiki ya Simba kuelekea kilele chake.
Ya leo tume.